Mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Kirinyaga unaingia wiki ya 4 pasipo na suluhu lolote. Katibu mkuu wa eneo la kati wa chama cha madaktari na wataalamu wa meno KMPDU, Daktari Gor Gudi, anasema mgomo wao ni halali na amepulizia mbali maagizo ya baadhi ya wanachama kwamba wanahitajika kufika mbele ya kamati ya nidhamu. Kwingineko, mama wa umri wa miaka 40 mwenye watoto wanne kutoka kaunti ya Nakuru anauguza majeraha mabaya baada ya kupigwa na mumewe katika makazi yao yaliyoko Langalanga.
Tuliachana miezi 5, nikakuja nikajikaisha huku kwangu. Ndio sasa akachukua watoto akapelekea bibi mdogo. Mimi ndio nilienda kuendea watoto. Nilimpata kwa gate na ndio alinichapa vile amenichapa hivi.
Na shule ya msingi ya umma huko Tuala, kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki, imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya kubainika kwamba shule hiyo sio salama kutokana na nyufa kubwa kwenye kuta zilizosababishwa na mlipuko wakati wa ujenzi wa awamu wa pili ya reli ya kisasa. Shule hiyo ina zaidi ya wanafunzi 700 na ndiyo shule ya pekee ya umma katika sehemu hiyo.
Hii shule ni hii baruti ndio imepasua. Tuliongea na Wachina, hiyo kanyumba unaona pale, nyumba mbili, darasa mbili. Na hiyo shule imekuwa condemned. In fact sasa wako midterm, sijui wataingia wapi wakirudi.
Kwingineko, mamia ya wazazi wa shule ya msingi ya Ngwata, kaunti ya Machakos, waliandamwa wakimlaumu mwanakandarasi kwa ukarabati duni ya shule hiyo. Wazazi hao wanadai mwanakandarasi huyo hakuzingatia kanuni za ujenzi, wakisema hawatarejesha watoto wao katika shule hiyo.
Wakati walikuwa nataka ku hand over, sisi tulikataa ku hand over kwa sababu hiyo kazi haikuwa inastahili vile ilikuwa. Tuliweza tukafanya kuongea alafu tukaacha hivyo. Walikuwa wanachukua minutes kulingana vile tulikuwa na, lakini wanachukua majina yetu alafu wanaenda kuandika minutes.
Wakati huo huo, visa vya ubakaji vimeongezeka katika kaunti ya Baringo, huku zaidi ya visa 10 vikishughulikiwa kila wiki. Hakimu mkuu mwandamizi Edward Mureithi alishitumu hali hiyo, akiwahimiza maafisa wa utekelezaji sheria kushirikiana kwa karibu na machifu ili kuwakamata wanaotekeleza vitendo hivyo. Mwishowe, shirika la utunzi wa mazingira NEMA litafanya misako kwenye kaunti ya Trans Nzoia katika kampuni ambazo hazijazingatia agizo la kuwa na leseni ya mitaro ya kuondoa maji taka. Miongoni mwa taasisi ambazo zimepewa ilani na shirika la NEMA kutokana na umwagaji maji taka kiholela ni kampuni ya maji ya mitaro ya maji taka ya Nzoia, kichinjio cha kaunti hiyo na vituo vya petroli katika kaunti hiyo.
We hope that there's going to be action, otherwise we may be forced also to take some actions unless proper action on the side of the water company is actually seen.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.